Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapo kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amejibu huyu hapa si mwingine bali ni ANJELLA. ANJELLA bwana ameamua ajibu, atoe feedback, arudishe replay kutokana na vitu ambavyo Harmonize na mpenzi wake wa zamani Kajala wamekuwa wakimzungumzia yeye. Sasa kwa kitu ambacho ANJELLA bwana amekiandika au kwa kitu ambacho Harmonize amekifanya ni kwamba amemtaja au amezungumzia situation ya ANJELLA. Kwa mujibu wa Harmonize amesema kwamba vitu ambavyo tulikuwa tumeviona kwenye video, kwenye music video ya ANJELLA ile ya Blessing ni vitu vya kweli kabisa, hakukuwa na uongo wowote. Umeona bwana, yani kwamba mule katika ile video ya ANJELLA bwana tulikuwa tunamuona kwamba ANJELLA ameonyesha kwamba yeye alikuwa kila akiomba hela kwa Harmonize ni kwamba Kajala alikuwa anazuia. Umeona? Na Harmonize amesupport hilo, amesema kwamba ni kweli kabisa kitu ambacho amekionyesha ANJELLA katika video yake ni kweli, kila akitoaga hela, hela zilikuwa zinatumika kwenye miradi na biashara za Kajala, yani Kajala alikuwa anazizuia. Umeona bwana. Lakini pia vile vile kuhusiana na issue ya gari, kama nakumbuka vizuri, Kajala katika interview ambayo alifanya na waandishi wa habari, Kajala alisema kwamba yeye bwana hakuwa na ubaya wowote ule na ANJELLA, na ameshangazwa kuona kwamba ANJELLA katika video yake ameonyesha kwamba Kajala alikuwa anazuia hela yeye asipewe, wakati yeye alikuwa akimtetea sana ANJELLA kwa Harmonize kipindi kufikia hatua kwamba hata kipindi ambapo ANJELLA anataka kujitoa pale Konde Gang, Kajala alisuggest kwamba aondoke na gari ile Crown nyeusi kwa sababu itamsaidia ukizingatia kwamba ANJELLA yana matatizo ya miguu. Umeona eh? So Kajala alisema hivyo na Harmonize akaja akaiclear hiyo, akasema kwamba ile gari ni kwamba hakupokonywa na management ya Konde Gang, bali kilichotokea ni kwamba huyu ANJELLA yeye alizulumiwa ile gari na alizulumiwa ile gari na mwanaume ambaye alikuwa kwenye mahusiano naye, ambapo huyo jamaa yeye ndo alimdhulumu ANJELLA gari. Kwa hiyo management ikaenda kumnyang'anya yule jamaa aliyemdhulumu ANJELLA gari. Na kweli kuna kipindi tuliona walipostigi kwamba wanataka kufanya mchakato, walipostigi pale Konde Gang kwamba ile gari ya ANJELLA imeibwa. Kwa hiyo nadhani ndo kipindi hicho ambapo ile gari ilikuwa imedhulumiwa kutoka mikononi mwa ANJELLA. Kwa hiyo management imeenda kunyang'anya gari kwa mtu ambaye amedhulumu, alafu ikarudishwa pale kwenye management. Na Harmonize amesema kwamba ile gari sasa hivi bado anafuatilia utaratibu kwenye vyombo vya sheria, and then kila kitu kikiwa sawa kuhusiana na kesi ya ile gari, basi moja kwa moja ile gari itarudishwa kwa bibie ANJELLA. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa ANJELLA amekuja kujibu kuhusiana na hiyo situation. Nadhani hapa ANJELLA anaweza akawa amechukizwa na kitendo cha kusema kwamba amezulumiwa gari na mpenzi wake, kama vile ambavyo alivyokuwa anazungumzaga Aunty Lulu huko mitandaoni. Sasa ANJELLA bwana ameandika na yeye pia kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story ameandika ya kwake. Ameandika ya kwake. Ambapo hapa vitu ambavyo ameviandika ANJELLA amesema kwamba mimi ni samaki ndani ya maji, ila soon nitavuliwa bila kuinywa pombe na nitaropoka pia na nitaropoka pia. Kukaa kwangu kimya isiwe sababu ya kuni mention too much like that. Sikutaka kuongea au kuliongelea swala lolote kuhusiana na malegend. Sasa kwa kuwa naona mmeniingiza kwenye playlist yenu, angali kila mmoja wenu anajua fika ninayajua yenu mengi na sisemi. Umeona? I'm going to be your DJ soon and I'm going to play your song, wait and see. Ameandika hivyo ANJELLA kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story pale kuhusiana na issue ambayo inaendelea huko mitandaoni. Amesema kwamba na yeye pia ana siri za hawa watu nyingi. Sasa yeye pia hakutaka kabisa kuwazungumzia au kujiingiza katika hii issue, lakini wenyewe ndio wamemuingiza na wamemzungumzia, basi moja kwa moja na yeye pia atafunguka ya kwake. Swala la kutajwa hajapendezwa nalo, na amedai kwamba sasa na yeye pia atazungumza mambo ambayo anayajua kuhusiana na hii kapo, na amedai kwamba anayajua mengi. Kwa hiyo ANJELLA na yeye pia ana siri zake na ana vitu vyake nataka aviweke bayana. Sasa hapa kuna page imepost imesema bwana ANJELLA naye pia ameamka anataka kutoboa siri ambazo anazijua kuhusiana na Harmonize pamoja na Kajala. Kuna mtu anasema bwana, huu sio mwandiko wa ANJELLA, kuna mtu amemwandikia. Kuna mtu anasema bwana, kila nikitaka kuachia nyimbo yangu Kajala na Harmonize wanatibuana, usikute ndio Mungu hataki niimbe, ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amecomment kwa sababu bwana ANJELLA atoe location apelekewe vimiminika, ameandika hivyo, yani wampelekee pombe na yeye pia aweze kusema. Haya, kuna mtu mwingine hapa anasema bwana, ukikosa bando ujue kabisa umepitwa na vitu vingi sana muhimu leo Instagram. Haya, kwa mtu mwingine anasema bwana, kiukweli aliyetoa nyimbo leo pole sana, maana tupo busy tunaangalia mambo ambayo yanaendelea huku mitandaoni. Bwana labda kesho atafute maroboti. Okay, kwa mtu mwingine anasema bwana, ngoja nimpigie wakala aongeze hela ya bando Tigo Pesa. Kwa mtu anasema bwana, sasa sijui na yeye pia atakuwa ana ya kwake ya kuzungumza au na yeye pia tunamsubiri kwanza alewe na yeye pia aweze kutoboa siri kama alivyofanya Konde. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amecomment na yeye pia la kwake, ameandika hivi kwamba yani wangetuma video kila mmoja mwenye connection ya mwenzake tu yamalize leo mpaka hoteli wachukue wa haka kabando, ameandika hivyo. Kwa mtu kuna mtu hapa amesema kwamba bwana, mpeni pombe za Manzese ndo atalewa haraka huyo, ili naye pia alopokea kwake kama mwenzie alivyofanya. Kwa mtu amesema bwana, kiukweli Kajala azae katoto kengine chap na mavokali azae na mavokali. Kwa mtu anasema bwana, leo mambo ni mengi kweli, lakini muda ni mchache. Kwa mtu anasema bwana, leo ni kivumbi na jasho, sio poa. Hawa watu leo wamejua kutibuana. Kwa mtu anasema bwana, we bwana, mimi mnanimalizia hela ya kula jamani, maana leo sijala hela yote, nimeweka bando nifuatilie udaku unaoendelea. Kwa mtu anasema bwana, yeye ni nani atupwe na upepo kama huu? Okay, kwa mtu mwingine apitwe na upepo kama huu, yani watu rahisi kama vile ANJELLA hana lolote la kuzungumza, ila tu ameona kwamba kwa vile ametajwa basi anapita na huu upepo kwa ajili na yeye pia apate ile popularity ya kuzungumziwa huku mitandaoni siku hii ya leo, kutokana na kwamba kitu ambacho kina trend sana leo bwana ni bifu kati ya Kajala na Harmonize. Leo tumemsahau kabisa Diamond na vitu vyote ambavyo anavifanya au hata WCB kwa ujumla. Sidhani leo kama kuna mtu alikuwa anajali sana vitu vinavyoendelea huko zaidi ya kufuatilia bifu ambalo linaendelea kati ya Harmonize na Kajala. Okay, kwa mtu ambaye anaitwa 7 amesema kwamba bwana ANJELLA Konde Music Worldwide, tunataka tujue na wewe pia una yepi moyoni yazungumze. Kwa mtu anasema bwana, mtu mzima atishiwi nyau bwana, asituchoshe kabisa, nyamaze kimya kwa juu kalale. Kwa mtu anasema bwana, anayejua jina la singeli za kuwachamba au za kuchambana kama hivi anitumie majina ni download. Kwa mtu anasema bwana, kukosa bando leo ni mhaho, wacha tu niite M-Pesa kabisa wanitumie bando. Haya, sasa hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, na pia tuwekee maoni yako katika comment section. Unahisi kwamba ANJELLA kweli ana ya kwake na yeye moyoni ambayo hajayazungumza anataka kuyazungumza, au ameamua tu kupita na huu upepo kama kiki? Weka maoni yako, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.